Na kama shamba ni ya kurithi, mzee anauza tu bila kuconsult watoto wake, itakuwaje? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Tafadhali usikize mpaka mwisho. Tumepatana? Juu hii ina case number 2. Kama shamba ni ya mzee na ni ya kurithi, alirithi kutoka babake na title deed inasema jina yake, ako na right ya kuuza hiyo shamba bila kuconsult wajukuu, watoto ama nani. Chenye tu anahitaji ni spouse consent kisheria. Tumepatana? Kama title deed imeandikwa jina yake, yeye kwa sheria ni yeye is a legal owner. Na kama ako legal owner, ako na right ya kuuza shamba yake, ako na right kuuza shamba. Kwa kisheria inaitangwa to transfer the ownership rights, to transfer the possession rights, kuhamisha hiyo kitu yenye ameshikilia hiyo shamba. Tumepatana? Ako na right na hahitaji kuuliza watoto wake. Sasa case number 2. So kama shamba ilikuwa ya kurithi na unajua ukoo yenyu imesema usiuze shamba ya kurithi, si wewe juu title deed limetokea jina yako, ukiuza si unaona utashikwa na laana? Na ndio maana ukiuza baada ya miezi 2 ushaaga, ushawachia watu wengine. So lazima tujue kuna sheria na kuna kitamaduni. Kama tamaduni yenyu, tamaduni zinaamini tofauti. So nikiwa hapa na address 42 tribes, kuna tribe yenye haina shida ile ancestral land yao ikiuzwa, kuna wengine wamesema usiwahi uza. Tumepatana? So wewe unapouza shamba na juu ilihamishwa title deed yako na ni ya kurithi na hujauliza watoto, na watoto walifaa kurithi shamba ile ilikuwa ya grandfather yao, ujue utashikwa na laana, na hiyo ndio iko hivyo. Tumepatana? So hii ni scenario yenye land law legalization zina conflict na cultural laws. Get it? Our mila utamaduni kwetu inagombana na sheria, haki ya sheria. So hiyo ndio ujumbe yangu. I'm Njogu Surveyor, a financial lead and financial advisor and a land surveyor. So kama una hustle yote kutoka land transfer, unataka kuhamisha kashamba yako, unataka kusubdivide shamba yako na title deed itokee, una kahustle hapo, maybe mutation from surveyor, kesi ilitoka kotini na wakati ilitoka kotini surveyor kwa ground aligawanisha tu, aliweka beacons, lakini hakuweza kuendelea hiyo process ingine ya kutolesha title deed, nitaweza kusaidia. Pia kama uko na issue ile ya ballot, wenye wako na parcel zile ziko na ballot, uko na parcel ambao ni ballot number ama allotment letter, kuja kwa Njogu Surveyor, tutakusaidia kuweza kuprocess title deed at a fee. So kama pia uko na issue ya land law consultation, uko unataka kuniambia story kama hii, baba aliuzia nani, chukua namba yangu, wasiliana na mimi, I'll charge you 500 shillings. Pia kama unanunua shamba, tulisema the due process ya kuconduct land search, Njogu Surveyor atakusaidia from any county all over the country wide. Pia to affirm the beacons, hiyo nini, Njogu Surveyor atakusaidia. Tuna affirm beacons kwa nini? Unakuta shamba title deed nimesema 0.45 hectares. So ambaye anapima either wewe ama fundi wako, unadhania by the fact that shamba inasema 0.4 hectares lazima ikuwe 50 feet by 100 feet. Kwa ground unakuta ni 47 by 106. So utakuta kama ni shamba mtapima 50, ujenge, uencroach kwa neighbor na mita 3. Tumepatana? Alafu ile pande ya 106 ufikishe 100, udhanie hapo ndipo umefika. So kwa pande ya riparian umetupa fiti 6. Kuavoid hiyo yote, pata surveyor, nikuje ni confirm beacon zako na coordinates zenye ziko Ministry of Lands zina align, na zikialign na kucharge only 3K per beacon. Tumepatana? 3,000 per beacon. Pia kupata beacon certificate ambayo ni document ambayo imesainiwa na surveyor anaye leseni, ambayo ni document ina hold water in a court of law, ambayo ni document yenye huwa inasuluhisha, ni report ya surveyor anaye leseni, ambaye kama mna conflict, kama mko na conflict, ile bei pale before usolve ile conflict, kwanza kama mna solve na county surveyor, lazima mlipe ile gharama ya kusolve dispute, na itakuwa juu zaidi times 4 ama times 5. Kama ungekuwa umechukua hiyo beacon certificate, ungekuwa na wasiwasi ya kujenga that maybe tumejenga kwa neighbor ama neighbor amejenga kwangu. Ndio maana tunasema upate beacon certificate. Pata namba yangu, wasiliana na mimi. Asanti.